Leo Februari 7 mwaka 2023, Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Hesabu za Serikali za Mitaa LAC imewasilisha bungeni taarifa ya shughuli za kamati kwa mwaka 2022. Katika taarifa hiyo imebainika kuwa kuna uvujaji mkubwa wa mapato ya serikali katika mfumo wa kielektroniki wa ukusanyaji wa mapato, yaani Local Government Revenue Collection Information System. Taarifa ya kamati inasema kuwa uvujaji huo unasababishwa na baadhi ya watumishi wa serikali wasio na uadilifu wanaohusika moja kwa moja na uingizaji wa miamala katika mfumo huo, na ushahidi uliopo unahusiana na mfumo uliokuwepo awali wa Local Government Revenue Collection Information System ambao kwa sasa ni Tausi.
Matokeo ya uchambuzi wa taarifa za CAG na mahojiano na maafisa masuhuri wa manispaa za Ubungo, Kigamboni, Ilemela na halmashauri ya manispaa ya Iringa na halmashauri ya wilaya ya Iringa yanaonyesha kwamba bado kuna changamoto katika nidhamu ya ukusanyaji na utumiaji wa mapato ya serikali katika mamlaka za serikali za mitaa nchini. Kwa mfano, uvujaji wa mapato katika mfumo wa kielektroniki wa kukusanya mapato. Mheshimiwa Spika, kimsingi, Mheshimiwa Naibu Spika, kimsingi kuna uvujaji mkubwa wa mapato ya serikali katika mfumo wa kielektroniki wa kukusanya mapato wa Local Government Revenue Collection Information System, yani LGRCIS, endapo mfumo huo utakuwa bado unaendelea kutumika katika baadhi ya mamlaka za serikali za mitaa. Uvujaji huu unasababishwa na baadhi ya watumishi wa serikali wasio waaminifu wanaohusika moja kwa moja na uingizaji wa miamala katika mfumo huo. Ushahidi uliopo una uhusiano wa mfumo uliokuwepo awali, yani LGRCIS, ambao kwa sasa ni Tausi. Kamati ina maoni kwamba kinachofanyika ni wizi kwa sababu ya mazingira ambamo mrekebishaji au marekebisho ya miamala hufanyika. Kuna maeneo ambamo miamala hufutwa kabisa au baadhi ya tarakimu kurekebishwa bila idhini ya maafisa masuhuri au bila kuwepo kwa nyaraka za uthibitisho wa uhalali wa marekebisho hayo. Nitoe mifano michache ya kusindikiza hoja hii kama ifuatavyo. A. Manispaa ya Ubungo. Katika halmashauri ya manispaa ya Ubungo pamefanyika vitendo kadhaa vyenye kutia shaka katika mfumo wa kukusanyia mapato. Kwa mfano, moja, taarifa ya wadaiwa katika mfumo iliyofanyiwa ghiriba kiasi cha kushindwa kuonyesha mapato halisi ya halmashauri kwa kuingiza kiasi cha shilingi sextillion 500.6 ambacho baadaye kilifutwa kwa maelezo kilikosewa. Hata hivyo, manispaa haikutoa maelezo ya kiasi halisi kilichotakiwa kuandikwa kilikuwa ni kipi. Namba 2, mnamo tarehe 16 Juni 2019 muamala wa shilingi milioni 471.4 ulirekebishwa katika mfumo na kuwa shilingi 450 bila ya idhini ya afisa masuhuri. Marekebisho haya yanaleta upungufu wa kiasi cha shilingi 21.4 milioni ambazo kamati ina maoni kuwa zimechukuliwa na watumishi waliohusika na marekebisho hayo. Tatu, miamala ya kiasi cha shilingi 156.9 milioni ilirekebishwa kwenye mfumo wa LGRCIS bila ya kuwa na nyaraka za kuthibitisha uhalali wa marekebisho hayo. Tarehe 4 mwezi wa 9 2019 kiliingizwa kiasi cha shilingi 689.3 katika akaunti ya manispaa na kutolewa siku hiyo hiyo kama fedha taslimu kwa maelezo kuwa benki ya CRDB Bank ilikosea na kuandika namba ya simu ya mteja. Kamati ilitaka kujua kiasi halisi ambacho kilitakiwa kuandikwa, lakini haikupata maelezo. Ndiyo maana kamati ina maoni kuwa huenda palikuwa na vitendo vya ubadhirifu na utakatishaji fedha hizi. Manispaa ya Kigamboni. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi cha miaka mitatu mfululizo ya fedha, yani 2018, 2019 na 2021, watumishi wasiostahili wa manispaa ya Kigamboni walifanya marekebisho ya miamala ya mapato ya jumla ya shilingi 10.8 bilioni bila idhini ya maafisa masuhuri. Aidha, maelezo ya halmashauri hayakuwekwa bayana Sababu ya kufanyika kwa marekebisho hayo, ndio maana kamati inaona kwamba nyuma ya marekebisho haya huenda kuna nia ovu dhidi ya mapato ya serikali. Ni wakati mwafaka sasa kwa wahusika waweze kuchukuliwa hatua stahiki kwa mujibu wa sheria. Manispaa ya Ilemela. Ukaguzi maalum katika manispaa ya Ilemela ulijielekeza katika vipindi vitatu vya miaka ya fedha, yani 2018-19, 2020 na 2021. Mnamo tarehe 30 Septemba 2021, CAG alitoa taarifa yenye matokeo ya ukaguzi maalum kwa manispaa ya Ilemela. Baada ya zaidi ya mwaka mmoja kupita, yaani tarehe 18 Januari 2023, manispaa ilianza kushughulikia hoja za ukaguzi zilizomo kwenye taarifa hiyo, ambapo imeweza kujibu hoja 5 kati ya hoja 30. Baadhi ya hoja za ukaguzi zilizobainika katika halmashauri ya manispaa ya Ilemela zipo katika kipengele cha 2.31c cha taarifa ya kamati. 222. Ubadhirifu wa fedha za umma kutokana na matumizi ya fedha kabla ya kuzipeleka benki, yaani fedha mbichi. Katika kipindi cha miaka mitatu mfululizo 2018-19, 2020 na 2021, manispaa ya Ubungo ilitumia fedha mbichi kiasi cha shilingi 196.3 milioni, manispaa ya Kigamboni ilitumia shilingi 47 milioni, manispaa ya Ilemela ilitumia shilingi 627.8 milioni na halmashauri ya wilaya Iringa ilitumia shilingi milioni 7. Mheshimiwa Naibu Spika, kitendo cha halmashauri mbalimbali nchini kutumia fedha kabla ya kuzipeleka benki, yaani fedha mbichi, kina athari nyingi hasi. Kwanza, kinatoa mwanya wa ubadhirifu kwa wakusanyaji wasio waaminifu kuzitumia fedha zinazokusanywa bila uwazi. Pili, kitendo hiki kinawakosesha wakaguzi na wadau wengine wa taarifa za mapato halisi na matumizi endapo miamala itasuluhishwa kwa njia ya mifumo ya kielektroniki. Tatu, kukosekana kwa mapato stahiki ya manispaa ya Ubungo kutokana na utata katika umiliki wa uendeshaji nyumba za upangishaji za Oyster Bay Villa. Katika manispaa ya Ubungo kuna nyumba zilizojengwa kati ya mwekezaji mwenza, yani Bakil Samardzic, na halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Manispaa ya Ubungo imekuwa sehemu ya uwekezaji huo na kupewa uendeshaji wa nyumba 7 baada ya manispaa ya Kinondoni kugawanywa na kuwa manispaa mbili, yani Ubungo na Kinondoni. Hata hivyo, manispaa ya Ubungo hainufaiki ipasavyo na mradi huu kutokana na sababu ya mgogoro wa mmiliki na uendeshaji wa mradi baina ya washiriki, yani Bwana Bakil Samardzic na halmashauri za manispaa ya Kinondoni pamoja na Ubungo. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati inaona ni wakati mwafaka sasa kwa serikali kushughulikia suala hili kwa kueleza bayana umiliki na uendeshaji wa mradi huo ukoje na changamoto zilizopo zishughulikiwe ili mradi uweze kuleta tija iliyokusudiwa. Upotevu wa mapato stahiki ya halmashauri mbalimbali nchini kutokana na uvamizi wa ardhi ya maeneo ya wazi. Mheshimiwa Naibu Spika, uchambuzi wa nyaraka mbalimbali unaonyesha kuwa pamefanyika uvamizi mkubwa wa umilikishaji wa maeneo ya wazi katika manispaa ya Ubungo. Kwa mfano, maeneo 13 yamevamiwa na yanatumika kwa makazi na biashara, maeneo 97 yanatumika kwa makazi, maeneo 52 yanatumika kwa shughuli za biashara, maeneo 8 ni ofisi mbalimbali, wakati maeneo 37 hayajaendelezwa. Aidha, katika maeneo ya wazi na maeneo ya vizimba vya maji, yani water points, maeneo 53 yana hati za umiliki, maeneo 63 yana ofa, wakati maeneo 57 hayana kabisa nyaraka zozote za umiliki. Mheshimiwa Naibu Spika, uvamizi wa maeneo ya wazi umevuruga sana ramani halisi za mipango miji katika miji mbalimbali nchini. Hali hii imeleta athari kubwa katika utoaji wa huduma mbalimbali kama vile udhibiti wa majanga ya moto, lakini pia uvamizi huu unazikosesha mamlaka za serikali za mitaa ada ya pango kutoka katika maeneo hayo, hivyo kuchangia udhaifu wa makusanyo ya mapato ya ndani ya mamlaka hizo. Tano, kutozingatiwa kwa masharti ya sheria ya manunuzi ya umma. Mheshimiwa Naibu Spika, Kwa ujumla, upo upotevu mkubwa wa fedha za umma nchini kutokana na kutokuzingatiwa kwa masharti yaliyowekwa katika sheria, kanuni na taratibu za manunuzi ya umma nchini. Miradi iliyotekelezwa chini ya utaratibu wa force account imeathiriwa sana na ukiukaji huu. Miongoni mwa taasisi zilizobainika kuwa na tatizo hili ni halmashauri ya wilaya ya Iringa kama mfano, ambayo iliyobainika kuwa changamoto zifuatazo. A, ilimpatia kampuni ya kukusanya mapato, yani Lex Pesa International Limited, kazi ya kukusanya ushuru wa mazao ya misitu bila kuwa na mkataba na ikailipa kamisheni ya kiasi cha shilingi 31.8 milioni. Katika ukaguzi katika ujenzi wa hospitali ya wilaya, halmashauri ilinunua vifaa vyenye thamani ya shilingi 29.4 milioni zaidi ya idadi ya iliyokuwa inatakiwa. Vifaa hivyo vimebaki tu na kusubiri matumizi yatakayojitokeza. Che, katika ujenzi wa hospitali ya wilaya, halmashauri ilitunuku kampuni ya Sao Hill zabuni ya kusambaza mbao baada ya kumkataa mzabuni mwenye bei ya chini, yani Mr. Perano Resources Limited, bila sababu za msingi. Sao Hill aliposhindwa kukamilisha kazi, halmashauri ilirudi tena kwa kampuni ya Perano Resources Limited kutokana na kuitunuku zabuni kampuni isiyostahili. Halmashauri ilipata hasara ya shilingi 15.9 milioni. Katika ujenzi wa hospitali ya wilaya, halmashauri ilinunua vifaa vya ujenzi vyenye thamani ya shilingi 345.3 milioni na kuvitumia katika ujenzi huo kabla ya vifaa vyenyewe kukaguliwa na kamati ya mapokezi. Kamati ina mashaka kwamba huenda vifaa hivyo havikununuliwa au havikutumika kabla. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa kujielekeza katika sehemu ya tatu ya taarifa kuu katika ukurasa wa 22 hadi 29 ili kutoa maoni na mapendekezo ya kamati. Maoni na mapendekezo ya kamati. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya maelezo kuhusu maendeleo mbalimbali yenye changamoto, matumizi mabaya ya fedha ya umma katika mamlaka za serikali za mitaa nchini, kamati ina maoni jumla ya kwamba bado kuna changamoto ya matumizi mabaya ya fedha za umma katika mamlaka za manispaa, mamlaka za serikali za mitaa nchini. Changamoto hizi ni bayana katika eneo la ukusanyaji wa mapato kwa njia ya mifumo ya kielektroniki, manunuzi ya bidhaa na huduma mbalimbali za utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, hali hii inatukumbusha sisi sote, serikali, mabaraza ya madiwani, asasi za kiraia, vyombo vya habari na umma kwa ujumla, kuona kwamba usimamizi wa nidhamu ya mapato na matumizi ya fedha za umma nchini ni jukumu letu sote. Naomba kurudia, Mheshimiwa Naibu Spika. Hali hii inatukumbusha sisi sote, serikali, mabaraza ya madiwani, athari za asasi za kiraia, vyombo vya habari na umma kwa ujumla, kuona kwamba usimamizi wa nidhamu ya mapato na matumizi ya fedha za umma nchini ni jukumu letu sote. Tunapaswa kushirikiana kuhakikisha kuwa mipango na fedha za mlipa kodi vinaleta tija katika maisha halisi ya Watanzania kwa kuhimiza uwazi na uwajibikaji serikalini.